Karibu katika mchezo wa kombe la shirikisho dhidi kati ya Yanga dhidi ya Real Bamako. Kwa nini Yanga inapaswa kushinda leo dhidi ya Real Bamako kwenye uwanja wa Mkapa? Kwanza itafikisha pointi 7 na itakuwa imebakiza pointi 3 tu kufuzu robo fainali. Na pili itaipa mzuka dhidi ya Monastir mechi ijayo ambayo ikiifunga inafuzu moja kwa moja. Kwa hiyo kilichobaki ni DJ kuwaleta uwanjani saa 1 usiku tushuhudie kandanda. Timu hiyo ya Mali iliyochomoa dakika za mwisho kwenye mechi ya awali na kulazimisha sare ya bao 1-1 kwao, wamesisitiza kwamba mchezo wa leo wataucheza kama fainali, ingawa Yanga wamepania kuonyesha ubora wao. Yanga inayoshika nafasi ya pili katika kundi D hakuna kitu cha maana watakihitaji zaidi ya ushindi pekee kujiwekea katika nafasi nzuri ya kutinga hatua ya robo fainali baada ya kujikusanyia jumla ya pointi 4 kabla ya mchezo wa leo. Endapo Yanga watashinda mchezo wa leo watafikisha pointi 7 ambazo ni kama zitaondoa TP Mazembe ambao baadaye leo siku watakuwa ugenini dhidi ya US Monastir ambao ndio vinara wa kundi lao, huku Bamako wakishika mkia wakiwa na pointi 2 ambazo walizipata kwenye mechi 2 za nyumbani alizopata sare zote. Baada ya kuwachapa kibabe nyumbani TP Mazembe kwa mabao 3-1, Yanga itakuja na hasira ya kuhakikisha kusahihisha makosa yake baada ya kupata sare ambayo waliamini wangeshinda mechi dhidi ya Bamako. Kocha wa Yanga Nasreddine Nabi, baada ya kuwapumzisha kiakili wachezaji wake, ameliambia moja ya gazeti kubwa hapa nchini kuwa wanakwenda kucheza fainali katika mchezo ambao utatinga hatua inayofuata. Nabi alisema, jambo zuri kwetu ni kwamba wachezaji walipata muda mzuri wa kupumzika na wameimarika. Wale ambao walikuwa na maumivu nao wameimarika. Hii ni kama fainali ya hatima yetu katika safari tunayotaka kwenda. Tunajisahihisha, ni wakati wao wachezaji wetu kuonyesha ukubwa wao. Kocha wa Real Bamako Nahabu Diane alisema baada ya kushindwa kushinda katika mechi zao tatu zilizopita watakuwa na dakika 90 pekee za kuamua hatima yao dhidi ya Yanga na kwamba hawatakuja na akili ya kujilinda. Na nukuu, tulishashindwa kushinda kwenye mechi tatu, hii ni mechi ya kuamua kurudisha matumaini yetu au vinginevyo haitakuwa rahisi, lakini hatutakuwa na cha kupoteza wala kuamua kujilinda tena, tutapambana uwanjani, alisema Diane ambaye ni kocha mzawa anayeheshimika huko nchini Mali. Mwalgeria kati. Mchezo huo ambao utaanza majira ya saa 1 usiku utaamuliwa na mwamuzi kutoka Algeria Mustafa Golba akiwa mwamuzi wa kati, huku akisaidiwa na Molkane Gualali na Abes Zorani ambao huku mwamuzi wa nne akiwa ni Rotifu Bokokasa ambao wote wanatoka Algeria. Refa Goloba amekuwa na historia ya kumwaga kadi, hivyo Yanga wanapaswa kuwa makini kuthibitisha jinsi alivyo mwepesi wa kutoa kadi. Katika mechi 10 zilizopita za mashindano ya klabu bingwa Afrika ametoa kadi 56 ambazo ni sawa na wastani wa kadi 5.6 kwa mechi. Kati ya hizo kadi 5, kadi za njano zilikuwa 53 na kadi nyekundu zikiwa ni 3. Makocha wakubwa. Utamu mwingine ni uwepo wa makocha wakubwa watakaoshuhudia, akiwemo kocha wa zamani wa Chelsea ambaye anayefundisha timu ya taifa ya Zambia Avram Grant na kocha mpya wa Taifa Stars Adel Amrouche. Kila la heri Yanga katika mchezo wenu wa leo dhidi ya Real Bamako. Michezo inayofuata ya Yanga mara baada ya kucheza leo Machi 8 dhidi ya Real Bamako nyumbani, Machi 19 watacheza dhidi ya US Monastir nyumbani, huku Aprili 2 watacheza dhidi ya TP Mazembe ugenini. Na baada ya hapo Yanga watakuwa wamefahamu hatima yao, je, watafuzu au hawatafuzu kuelekea robo fainali. Kila la heri Yanga, kila la heri wawakilishi pekee wa michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa upande wa Tanzania ambao ni Yanga pekee. Kila la heri pia Simba katika michuano yenu hiyo ya kimataifa huko dhidi ya ligi ya mabingwa barani Afrika.